Panda pankwisha utavuna pantosha. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ukulima Mufti. Basi leo tumepata fursa ya kipekee kabisa kutembea katika kaunti ya Kiambu katika shamba la Bwana Njenga, na tuko na mwenye shamba hili ambaye ni Mama Perusi. Leo tunazungumzia kuhusiana na ukulima wa ng'ombe wa maziwa ambao ukipenda ni kutumia mfumo wa zero grazing. Andamana pamoja nasi tuweze kuelimishana. Karibu sana madam.
Asante sana.
Ni nini haswa ambacho kilikuvutia ukaweza kuingia katika ukulima huu wa zero grazing?
Asante sana. Kwanza kabisa ni ati nilikuwa nafanya kazi na Ministry ya Livestock. Kwa hivyo kutoka kazini mwangu nikawa na passion na nikaona naweza kuliza ng'ombe zangu na itunze na iwe ya faida kwangu na familia yangu. Yes.
Kwa hivyo ulikuwa unafanya katika wizara ya mifugo.
Ya mifugo.
Aha.
Yes.
Na katika shamba lako umeweka ng'ombe wa aina gani?
Ng'ombe zile niko nazo kwa shamba langu, niko na ng'ombe mara mbili, niko na Ayrshire na niko na Friesians. Yes.
Tofauti ni gani unaposema kwamba uko na Ayrshire na Friesian? Ni tofauti ni gani?
Tofauti ya Friesian na Ayrshire ni hata kala inasema. Friesian ni black and white. Ayrshire ni red and white.
Ehe.
Na Friesian kawaida zinakuwa kubwa, zina mwili mkubwa kuliko Ayrshire, na Ayrshire iko na mwili mdogo. Ndio.
Kwa nini uliamua kuweka hizi ng'ombe mbili na sio kuweka zile ng'ombe zingine za kawaida?
Niliamua kuweka ng'ombe hizi zangu mbili. Kitu ya kwanza, Friesian ni ng'ombe inatoaga maziwa mingi na sio mzito sana kama ya Ayrshire.
Aha.
Sasa nikaamua hata Ayrshire niwe nayo kwa shamba langu, nikikamua Ayrshire na nikakamua Friesian, nikiweka maziwa pamoja, quality ya maziwa inakuja mzuri, ina improve quality kabisa, ndio.
Oh, yo ina improve quality ya maziwa. Aha. Ni changamoto gani ambazo unapitia katika hili shamba lako?
Okay, asante. Kwa mkulima wa ng'ombe changamoto ni mingi.
Aha.
Ya kwanza ni ile chakula tunapea ng'ombe zetu. Ya pili, kuna magonjwa inaingia kila wakati kwa shamba. Ni ya tatu, tuna wafanyikazi wale tunafanya kazi na wao, saa ingine wanakuwa changamoto mbaya sana kabisa.
Wafanyakazi. Aha.
Lazima ujue vile utakaa na wao ili mkae pamoja kama familia. Na ya nne ni wakati tunanunua concentrate zetu. Hiyo ni kusema ile chakula tunapea wakati wa kukamua.
Aha.
Changamoto kwa sasa iko baya sana, hakuna, na ikipatikana iko na bei ya juu sana kabisa. Changamoto ni mingi.
Sasa kwa mfano umezungumzia kwamba kuna changamoto ya chakula, kuna changamoto ya wafanyakazi. Sijui wewe ni vipi unaweza kukimu hizi changamoto zote, especially changamoto za chakula.
Kitu ya kwanza ile unaweza kukimu changamoto zako na kwanza ni kama wakati unapea feed zako. Kuna wakati tunakuwa na harvest mzuri kwa mashamba na wakati huo unaweza kata ile uko nayo kwa shamba yako, chakula ya kawaida.
Chakula cha kawaida ile, kwa mfano nimepita mahali pengi naona unapatia ile ng'ombe ukishavuna mahindi yale masalio yale ambayo yanabaki, naona hao ndio wanachukua.
Yes.
Hebu tueleze tu ni
Kwa silage ama ukitaka kuvuna maziwa mazuri kwa shamba yako, tunakata hiyo mahindi na mahindi yake usitoe, usikohole, usikohole.
Aha. Utoi mahindi. Aha.
Unatoa mahindi na stem yenyewe unaisiaga pamoja, unaiweka kwa shimo ama kwa kibag, unaiweka, unaweka, unasidiria mzuri, inakuwa airtight na unaongeza hata na molasses. Ukifunga vizuri, hiyo itakuwa storage yako mzuri, na hata ukikaa miezi 2 ama 3 hata mwaka mzima, hiyo kitu itakuwa tu sawa kwa ng'ombe.
Je, ni wewe unajifanyia hii shughuli yote ama kuna mtu ambaye anakusaidia? Kwa sababu inaonekana kwamba ni kazi mingi kuchukua kufanya hiyo kazi yote, hizo hatua zote.
Ni kazi mingi, lakini kazi unayoipenda hakuna kazi mingi. Ukweli ni ati wa Kiambaa Dairy mahali mimi niko chairlady wao, tuna ma extension officers. Mmoja anakuja wakati wa silaging, tunafanya naye.
Anatupeleka step kwa step mpaka Kabisa.
Mnapata mafunzo kwanza.
Anatufundisha, anatuonyesha vile tutaweka hiyo silage ili isiwe borea. Unaweza kuweka na njia baya, wakati wa kutoa unatoa nini? Bolea.
Ukute ni mbolea kupeleka shambani.
Ndio hiyo. Ndio. Yes.
Sasa sijui wakati ambapo unatunza hii chakula chako ni hiyo peke yake unapeana kwa ng'ombe ama kuna chakula kingine ambacho unachanganya ukipatia ng'ombe?
Yes. Ukweli ni ati
Na changamoto kubwa iliyoko hapo ni ipi? Kwa sababu umesema kwamba inaweza kugeuka iwe mbolea.
Yes. Exactly. Sasa wakati umeiweka na imekuwa silage mzuri, harufu yenyewe inakwambia. Nikifungua shimo langu namna hii, hata wale wako mbali wanasikia kwa yule mkulima amefungua silage. Harufu mzuri sana, ile ya kuganda ni kitu kizuri. Lakini huwezi ukapatia ng'ombe silage tupu kwa sababu silage iko very expensive na huwezi uka afford kupatia peke yake. Kwa hivyo mimi kama hii famu yetu ya Njenga nachanganya silage na hay.
Aha.
Na sasa hay tunaletewa na watu wale wanalima na huku Rift Valley. Tunanunua. Kuna wakati iko na bei nafuu kidogo, na kama saa ingine iko juu sana mpaka inaenda mpaka 350 kwa bale moja, lakini kuna saa ingine iko 200 kulingana na ile harvest iko Rift Valley. Kwa hivyo mimi napea hay na silage juu yake, na wakati wa kukamua napatia hiyo concentrate. Concentrate ni kusema iko maize germ kidogo, iko dairy meal, iko kasoya na iko chumvi.
Hebu nitofautishie kwa sababu umesema kwamba kuna silage.
Yes.
Nitofautishie silage na hay kwa sababu mimi ni mkulima sasa sielewi.
Yes.
Ukisema silage na unasema hay unanikanganya.
Yes.
Tofauti ni gani iliyopo?
Okay. Hay ni ile nyasi imekatwa na imekatwa na mashini, imefugwa pamoja, inafanywa kama bale. Hapa tunaita ni bale moja. Na hiyo bale kawaida inakuwaga between kilo 13 hata na 18 unaweza pata. Kwa hivyo ni ile imekatwa, imewekwa siku moja ama mbili, imekauka kiasi, alafu inafugwa pamoja na kamba. Na hiyo kazi inafanywa na mashini. Yes.
Oh, sasa katika ile shamba lako naona una kama ng'ombe wangapi?
Kwa sasa tuseme niko na ng'ombe kama 22.
Na nina hakika hukuanza na ng'ombe yao 22.
Wacha nikwambie rafiki yangu.
Ehe. Hebu nipeleke zile hatua kabla wakati ambapo umetoka katika Wizara ya Mifugo ulianza namna gani?
Yes.
Kwa sababu pengine sina fedha za kutosha kuweza kuanza mradi kama huu wako.
Yes.
Na mimi kama mkulima mdogo naweza kuanza namna gani? Pengine nimetoka shule ama nimekuwa na hiyo hamu ya kutaka kufanya ukulima na kutumia zero grazing.
Yes.
Ninaweza kuanza namna gani? Ama wewe ulianza namna gani?
Ukweli ni ati mimi nilianza na kang'ombe kamoja tu, na ilikuwa kadama, na sio miaka ya karibuni.
Moja tu. Ehe.
Unaona hii miaka yangu sasa.
Naam.
Wakati nilikuja hii boma, wakati nilifanya harusi nikakuja hii boma, mama mzazi alinipatia kang'ombe kamoja kasichana, ndio nilikuja nimebebana nako, kwa sababu kwetu nyumbani tulikuwa tunafanya hiyo farming kidogo kidogo.
Kidogo kidogo,
Sasa vile unajua upande wa mama na msichana yake, akanipatia hapa na ilikuwa baraka yangu. Kutoka sasa hiyo kang'ombe ndio nimeimprove kidogo kidogo, sasa mpaka mahali nipo.
Nataka tu nipatie huo uhondo, uliimprove namna gani? Unajua inakaa kama sinema ukisema kwamba ulianza na ng'ombe moja na sasa una ng'ombe zaidi ya 20.
Yes. Yes.
Nieleze tu ni vipi uliweza kuanza ukaweka ng'ombe moja ukabadilisha, na alikupatia ng'ombe ilikuwa ni ng'ombe aina gani ndio ukaweza kuwa na mradi mkubwa kama huu?
Yes. Yes. Mama alinipatia kang'ombe kalikuwa ka Asha. Wakati huo hakukuwa na breed, ni ile ng'ombe tu ya kupewa na dume na nini hiyo tu, lakini kalikuwa kazuri. Lakini wakati nilienda kazi mahali nilikuwa nafanya kule Kabete Vet Labs, ndio nikajua kuna improve ng'ombe zako.
Aha, aha. Unaweza ku improve eh?
Unaweza kuimprove kale kako ka ordinary, unaweza pewa na AI, upewe ng'ombe mzuri ile itakusaidia maishani.
Yes. Yes. Lakini hata hawa nimeuza ng'ombe wengi. Si ati Nasa nauza.
Kwa hivyo unauza pia?
Kuna wakati najiona niko na mahaiva mengi na kwa vile boma yangu hairuhusu kukaa na ng'ombe zaidi zile nimeweka, na naifanya inakuwa naipatia dume, ikiwa confirmed iko na mimba naiuza. Yes.
Okay.
Yes.
Sasa niulize changamoto ya magonjwa, kwa sababu umesema kwamba nao unakimu namna gani, kwa sababu magonjwa yapo.
Yes.
Na ni vipi unaweza kugundua kwamba sasa huyu ng'ombe ni mgonjwa na anahitaji matibabu, kwa sababu ng'ombe azungumze, si binadamu.
Yes. Ukweli ndio huo, ng'ombe kawaida kila wakati unamfikiria kwa sababu haongei. Ng'ombe yule ugonjwa sana sana unasumbua mkulima unaitwa mastitis wa maziwa.
Wa maziwa.
Umekamua ng'ombe yako mzuri jana ama usiku, ukikuja asubuhi unaona kiwele kimefura sadi moja, unaona kimesaga.
Aha.
Unaoja straight away hii ni mastitis. Sasa vile najaribu kucontrol mastitis kwa shamba yangu, iko dawa tunanunua kwa Coopers inaitwa Mastrite. Mastrite nikikamua, nikimaliza kukamua na idip kwa hiyo matiti ya ng'ombe, inazuia viini kuingia kwa hiyo matiti, kwa sababu wakati wa kukamua hiyo matiti imefunguka. Sasa ukiweka hiyo dawa inasaidia viini kuingia kwa, na inasaidia sana, lakini sio ati unaweza kuicontrol kabisa. Kuna issue ya management, lazima usafishe boma yako mzuri na uweke disinfectant ili hata kukiwa na viini vimebaki huko zinaweza fujwa na hiyo disinfectant. Kwa hivyo namba moja ni good management.
Good usafi.
Usafi, usafishe.
Hakuna mtu anataka kuwa mchafu.
Hakuna ng'ombe ukifanya ichafuke utakuta kiwele kiko kimesaga, pande moja imefura, mastitis ishaingia.
Aha.
Na sasa ugonjwa wa mastitis uko na hasara mingi sana. Treatment ya mastitis iko juu. Ukinunua tube moja ya kutreat hiyo mastitis, kuna ile ya 450, kuna ya 300. Wachana na hata hiyo dawa, hiyo ni mara moja amba mbili amba tatu. Hiyo maziwa yote unakamua unamwaga, huwezi kupatia hata ndama yote,
Yote. Kwa nini?
kwa sababu
Huwezi kuchemsha? Pengine ukichemsha viini vitakufa. Unajaribu kusema kwamba pengine
ukweli ni ati hiyo ng'ombe maziwa iko na dawa ile umetibu nayo, na tunaambiwa maziwa ikiwa na hiyo dawa huwezi ukakunywa ama ukapatia ndama.
Aha.
Kadama kako katajiwekea ile ugonjwa wa mastitis,
Utakuwa umetoa ile ng'ombe, umetoa ugonjwa huko umeleta pande hii.
unapeleka kwa mtoto.
Aha.
Kwa hivyo ugonjwa utaendelea kwa kila ng'ombe. Hiyo lazima umwage, na umwage mahali pazuri, isianze kuwa na maviini mengine. Ndio.
Najaribu kufikiria tu mimi kama mkulima na pengine na ng'ombe zangu kama 3 4 na pengine huo ugonjwa umeingia. Sasa nitajuaje? Kwa sababu pengine sina ufasaha katika masuala ya ukulima, nitajuaje kwamba huu ng'ombe sasa huu ugonjwa umeingia katika huyu ng'ombe?
Ukweli ni ati hata kuna ingine maziwa unaona ng'ombe haijafura kiwele, lakini ugonjwa iko ndani.
Lakini ugonjwa iko ndani.
Sasa hiyo extension officer wetu huwezi ukajua, lakini tuko na kiti ile tuna test maziwa nayo.
Unaweza kuangalia maziwa hivi Aha.
Kiambaa Dairy Extension Department kila wakati wakiona wanakuja wana detect kutoka kwa factory, kwa sababu wanajua hii mtungi imetoka kwa Wanjenga.
Wakiangalia maziwa yako mahali fulani. Aha.
Sasa inaangaliwa ikichapa tukaona shida iko wapi. Sasa unamuona ana test ng'ombe zake zote, ananiambia hii na hii inatakiwa kutibiwa, iko na shida.
Kwa hivyo lazima uweze kufanyiwa testing iweze kujulikana. Uweze kuangalia pengine kwa macho ya kuona tu au
Macho huwezi ukaona viini, lazima ufanye hiyo testing. Lakini hata mimi farm level najifanyia.
Wewe mwenyewe unaweza kufanya kama mkulima?
Najifanyia, niko na kits ya kujaribu na niko na hiyo dawa, kila kitu niko nayo kabisa.
Aha. Umefundishwa? Aha.
Hata treatment inajifanyia mimi.
Hebu nieleze unafanya namna gani? Unaitreat namna gani?
Wakati nina suspect ng'ombe iko na mastitis, wakati nikisafisha tu mara ya kwanza natoa ile maziwa drop ya kwanza inaisha.
Aha.
Alafu kuna kakitu kengine nako mahali nitakuonyesha. Unaenda unakamulia, titi hii inaingia hapo, titi hii imeingia hapo, titi hii zote ine.
Za kuka zile ambazo zinakamua sasa.
Zote ine, sio hizo, ni ile testing kit yako.
Aha. Aha.
Alafu hiyo dawa inaitwa CMT.
Inaitwa CMT.
Yes.
Aha.
Unamwagia ka drop, ka drop, ka drop. Ukichugusa namna hii, ile iko na ugonjwa inafanya kushikana.
Oh, inashikana. Inakuwa kama ina kamasi.
Inashikana kabisa. Ndio hiyo.
Aha.
Ni hivyo tu, ni makamasi like.
Inakuwa makamasi.
Inakuwa makamasi na inafanya kama kabor.
Aha.
Yes.
Sasa unajua hiyo tayari imeingia huko.
Hiyo titi iko na shida. Sasa naingilia na kutreat. Yes.
Kando na changamoto ya chakula na changamoto ya ugonjwa ambao umesema ni mastitis ambao unasumbua sana wakulima katika maeneo haya.
Yes. Yes.
Je, kuna changamoto yoyote nyingine ambayo watu wanapitia?
Kuna mastitis ni ugonjwa mmoja. Kuna zingine kama saa ingine unasikia kumetokea outbreak ya foot and mouth.
Kama?
Hiyo sasa tena imekuwa baya sana.
Lakini inaingia aje huku na naona wewe umefanya zero grazing ni hapa ndani ama inaletwa na mtu?
Sana sana inaletwa na madaktari.
Ah.
Ukienda kwa farm ilikuwa na foot and mouth, uje na huja dipu viatu yako mahali iko tumeweka hiyo kitu ya kuzuia, unaileta kwa boma.
Aha.
Wachana na hiyo, hata nasikia inakuja na upepo.
Aha.
Na hiyo foot and mouth ni baya sana. Unaona ng'ombe saa yote inaanza tu kama kukula mdomo mdomo mdomo, inashindwa kabisa na kukula.
Oh, oh.
Ni foot na mdomo.
Na
Saa ingine hata kusimama inakuwa shida kabisa, hata kukufa ni rahisi.
inashindwa kusimama.
Na sasa hiyo kuzuia, tunafanyiwa vaccination na watu wa sana sana ni county. County wanakuja na hiyo campaign. Wanajua wakati iko na shida. Kuna hiyo ya foot and mouth, kuna lumpy skin, na wakati wanakujaga kuvaccinate wanatuambia tutakuja, lakini foot and mouth tuna vaccinate twice in a year, lakini hiyo lakini saa ingine hata haifikishi, unaona ng'ombe yako imeshikwa na ugonjwa mbeleni.
Kwa hivyo sijui umesema kwamba ni wale madaktari wa kaunti wanafaa kuja kufanya chanjo. Je, kuna uwezekano kwamba wanaweza wakafanya chanjo kabla haijaingia ili kuweza kuzuia?
Kawaida wanajipanga namna hiyo, lakini hii ugonjwa ni tricky sana. Wakati unapewa hiyo vaccine, wanatuambia iko na constraints kama nne. Inaweza kuwa ile ugonjwa itakuja wakati mwingine, ile strain haikuwako, kwa hivyo inaingilia boma ya unajikuta na foot and mouth.
Boma yako.
Ndio hiyo.
Oh.
Yes.
Sasa sawa. Sasa hebu niulize tu, nipatie zile daily procedure za shamba, katika shamba lako ili unafanya nini na nini kuanzia asubuhi mpaka jioni ili iweze kuisha.
Kawaida hapo tunaamuka saa 11 kamili. Tukiamuka tunachemsha maji ya kukamua, tunapanga vitu ya kuja kukamua, tunatayarisha mahali ya kukamulia. Ikifika tu saa 11:30 ng'ombe zimeanza kuingia mahali inakamuliwa. Kuna kijana wa kusafisha, kuna wa kuweka matiti kwa vile tunakamua na mazini, kwa sababu ng'ombe ikifika 10, 15 huwezi kamua na mikono, itachoka na hata usafi utakuwa umeangaliwa sana na mashini iko sawa sana.
Utachoka.
Kwa hivyo tu anasafisha, mwingine anakuja na matiti, tunatoa. Ikikamua kama dakika 6 7 hivi isamalisha, alafu tunaweka, tunapima. Lazima tupime kila ng'ombe ametoa lita ngapi kwa hiyo kamuo
Hiyo ni asubuhi.
asubuhi. Sasa tukipimia zote na tumeweka hapa, nao watu wa Kiabadeli ndio wanachukuanga maziwa.
Sasa watu mahali ambapo unapeleka society.
Mahali the society ile wanakuja, tunawapelekea, ama saa ingine wanakujia, kwa sababu ukiwa na maziwa mingi wanaweza kuconsider. Kama sasa ukiwa na lita kama more than 200 pa asubuhi, wanakujia. Ndio hiyo.
Hiyo ni mara moja kwa, unakamua mara ngapi kwa siku?
Nakamua mara tatu, tunakamua saa 7, saa 6, tutaanza saa 6, alafu tunakamua ingine saa 10, lakini kuna ingine tunakamua usiku wa saa 4 Za usiku.
Za usiku. Ya mwisho sasa.
Ya mwisho kabisa. Na hiyo tunakamua, tunaweka mahali ina kwa barafu, tunaweka kwa freezer, inachukuliwa asubuhi. Lakini sasa hiyo hata ikilala kwa deep freezer huwezi ukachanganya na ya asubuhi, inabebwa tu, hii ni ya usiku, hii ni ya asubuhi. Yes.
Sijui ni vipi naweza kujua mkulima kwamba sasa ng'ombe wangu anafaa kukamuliwa na pengine mwingine hana maziwa? Utajuaje? Kwa sababu kama umesema unakamua kila siku asubuhi saa 2 na pengine hiyo saa 2 imefika na kuna ng'ombe ambaye hana maziwa, utajuaje kwamba huyu ng'ombe sasa anataka kukamuliwa?
Ukweli wa mambo, ng'ombe ni sisi tunaweka maziwa. Usipoipatia kile itafanya itoe maziwa, usifikiri utaenda pale chini kutoa kitu
Ambao ni chakula.
Ambaye ni chakula, chakula mzuri, ile ya muhimu. Sikupatia tu ile ya kushibisha tumbo, upatie quality feed. Na quality feed ni kusema nini? Ni ile itafanya maziwa iteremke.
So, yes. Ukisema quality unamaanisha, sijui kama unamaanisha kuna diet balance ile iko na protein, iko na vitamin, iko na kila kitu.
Ndio hiyo.
Hebu niambie tu unapatia nini ni kwa chakula ile kuserve. So, acha nitumie lugha ya kawaida, ile kuserve kwa plate.
Yes.
Unapatia kiasi gani? Na kama protein kiasi gani?
Yes.
Carbohydrates kiasi gani? Vitamin kiasi gani?
Yes. Ukweli ni ati carbohydrate kwa ng'ombe ndio inakuwa kiwango ya juu. Unaweza patia hata 60%. Lakini hizo zingine iwe kama 30%. Kuna ingine tunaita minerals. Hiyo lazima upee ng'ombe na maji inakuwa kama 10. Zimekuja 100.
Kwa hivyo maji hafai kukosa, carbohydrates hafai kukosa, protein hazifai kukosa, Minerals hazifai kukosa.
Yes, protein na minerals. Yes.
Zote.
Yes.
Sasa nataka nikupe fursa hii uzungumze na mkulima moja kwa moja, yule ambaye yuko pale nyumbani na anataka kufanya mambo ya ukulima na anataka kuanza na ajue anaanzia wapi. Nataka nikupe fursa hii uzungumze naye moja kwa moja.
Okay. Sasa ningetaka kusaidia huyo mkulima yuko hapo nyumbani na angetaka kuanza kulima ng'ombe wakati huu. Ukweli ni ati huwezi ukalima ng'ombe ukiwa mbali. Lazima uwe hapo na uamue hii kazi ni yangu, na hujaambiwa na mtu yeyote ukafanye kwa nguvu. Umeipenda na roho yako peke yako. Hakuna kuambiwa. Ile ingine lazima ukiamua umeanza kulima, ujue utakuwa ukitoa majani wapi. Majani ndio namba moja. Kwa sababu hata ukileta ng'ombe kwa boma, hata unaweza inunua hiyo 200 ama zaidi, alafu ilete hapo na usipatie kile kinatakikana na usifanyie ng'ombe vile inatakikana, itakudisappoint na utajikuta hata hiyo ng'ombe umeuza ama imeenda na njia ingine.
Kwa hivyo hauwezi kufikiria mambo ya kufuga ng'ombe kama haujaweka chakula kwanza.
Ufikirie majani yangu nitatoa wapi?
Swali la kwanza, yani kitu cha kwanza na muhimu kabisa ni chenye ng'ombe itakula.
Ndio hiyo. Kwa sababu umeileta hapo, ng'ombe haiongei, unaiweka hapo sasa uilize upate kile unataka, ndio maziwa. Ujue napatia hii na hii ili maziwa iteremuke. Yes.
Pengine kwa sababu umesema kwamba ni shamba lako na umesema kwamba ina kazi mingi ambayo inafanyika hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu anapata mapato, kwa sababu mwisho unaangalia zile fedha ambazo utapata mwisho wa ukulima, kwa sababu mkulima unalima kwa sababu ya pesa.
Ndio hiyo.
Sijui unaweza kuweka kiwango fulani, tathmini ya haraka tu, uweke ni pesa kiasi gani ambacho mkulima huo alianza na ng'ombe moja, pengine ile capital ambayo mkulima anafaa kuweka aweze kuanza, na at the end of the day atatengeneza faida ya pesa ngapi?
Kwa ukulima si juu ya capital.
Si juu ya ati una afford ng'ombe ngapi, ni vile utaanza, vile uanza na uanze pole pole.
Vile unaanza na vile unajipanga.
Kwa sababu uko na pesa usiseme nitanunua ng'ombe 40 ama 50. Anza na moja, mbili, tatu, ili ujue vile ng'ombe inalishwa na ujue ile steps inachukuliwa ili uwe successful farmer. Kwa hivyo hata unaweza tu anza na ng'ombe moja na uwe successful in another 3 years, kwa sababu ng'ombe kawaida inazaa kila mwaka. Sasa ikiwa umepata faida ya, umepata ng'ombe moja na imezaa kasichana, si in another 2 years wote watazaa. Kwa hivyo after 3, 5 years uko na herd.
Utakuwa na ng'ombe, utakuwa umefikisha ng'ombe kama tano sita.
Ndio hiyo, na yote ni kukamu. Na sasa haijakuja mara moja tu, umeanza na umekuwa na wao na unajua vile utawaliza na wakusaidie, msaidiane.
Sijui kama kuna unaweza kusaidia, kuna serikali inaweza kusaidia mahali popote kusaidia wakulima. Sijui kama unawaza kwamba serikali pengine ingekusaidia mahali fulani. Kuna mahali una upungufu, unaona kama serikali ingeingilia pengine ingekusaidia.
Ukweli ni ati serikali yetu inaweza kutusaidia na njia kubwa sana. Hata ikiwa sio ile national, county yetu inaweza tusaidia kama wakulima wake sasa ya Kiambu, kwa sababu kuna hii mambo ya vaccination ya mifugo yetu. Wawe kila wakati wamevaccinate hizi ng'ombe zetu, sisikuje kuingiliwa na hii magonjwa mabaya sana. Na babiri hasa tunaweza fanya tuwe kama tuko na forum yetu ya wakulima, mahali tunaweza kwenda na kuongea na kujuliana vile mtu anafanya na tabu za kila mahali, tusaidiane wakulima wa tofauti tofauti. Tena kuna hii vitu ya chakula hii ya concentrate. Hiyo ndio imemaliza mkulima na sio wa Kiambu. Ni kama kila mahali bei juu ya juu sana, hata haipatikanagi.
Mahali popote iko bei ghali ama?
Hata ni huwezi ukanunua dairy meal vile tulikuwa tunanunua zamani, hati useme utapatia hapa peke yake. Huwezi ukameki hata shilingi moja, kwa sababu sasa input ya hiyo ng'ombe kutoa hiyo maziwa iko juu sana. Na hata ikiwa juu, saa ingine uko na pesa na huna cha kununua kwa sababu hakuna, sijui zilipotelea wapi. Zilikuwa wakati mwingine unaenda kwa animal feed dukani, unaenda unakuta kila kitu. Siku hizi ukienda hakuna, iko na shida, mkulima ako na shida, ng'ombe si, hata ukisikia kuna outcry ya maziwa hakuna kabisa, kwa sababu ile kitu ilikuwa napea ng'ombe zako itoe maziwa haipatikani. Kwa hivyo ningeuliza kaunti zetu hata serikali kuu itusaidie, ikiwa ni kuhifadhi hii chakula na kutuletea, hata tunaweza lima hutu kwetu, tuko na mashamba makubwa sana. Kuwe na mipango na mipangilio. Hata ikiwa ni soya, kuna shamba kubwa ya serikali mahali inanunua inapatia wakulima wa Kenya. Kuna ile ingine inalima bebe, kuna ingine ila, hizi zote si serikali inaweza. Mipango tu na mpangilio ndio
Kwa hivyo ikipange iweze kuwasaidia. Na niulize wewe, umesema kwamba maziwa yako unapeleka kwenye society.
kabisa. Yes.
Ni kwa nini usiuzie? Unauza je, unauza kwa wale watu wa kawaida wale wa kununua? Kwa sababu mimi nikiwa jirani yako hapa na najua una maziwa, mbona niende kununua kule kwa society? Mbona nisinunue tu hapa kwako?
Ukweli ni ati society ni mahali pazuri sana ya kupeleka maziwa. Na hata hii ingine tunaita ya mukohoro, unaweza kuhora, lakini wakati mwingine unakoholea mtu anachukua maziwa yako, ikifika wakati mwingine anaenda bila kukulipa. Lakini society uko na ukweli, mwisho wa mwezi ukifika pesa yako iko hapo. Wachana sio hiyo tu. Hata nikishikwa na mambo ingine wakati nimepeleka maziwa yangu, niende society, naweza pewa advance. Umetuletea maziwa kabisa.
Unaweza pewa mkopo.
Ya ile maziwa yangu nimepeleka.
Umepeleka.
Wachana na hiyo. Kukiwa na chakula kwa store, kwa sababu wakulima wetu tunawawekea ma store, unaweza chukua na ile maziwa yako umepeleka, wanakata mwisho wa mwezi. Hata na AI tunapea dume, unakatwa mwisho wa mwezi. Hiyo yote ni advantage ya kupeleka maziwa kwa Society. Ndio.
Kwa sababu umetaja dume umenikumbusha kitu.
Yes.
Katika shamba lako hiyo, wakati hawa ng'ombe wanazaa, je, wanazaa ndume pia? Na unapeleka wapi? Kwa sababu ndume hawatoi maziwa.
Ukweli ni ati ng'ombe kuna wakati unaweza pea sexed. Sexed ni kusema ni ukaona hakika itasaka sichana. Lakini kawaida mimi napeana hii ingine ya kawaida. Na Mungu ni mwema tu, inakuwaga 50-50.
Oh, ni vya asilimia eh. Unaweza toa akitoa dume ama itoe nini?
Ndio hiyo. Sasa wakati imetoa dume, kwa sababu kashamba kangu ni kadogo na sina space ya kuweka madume, nauza tudume tukiwa tudogo. Kuna vijana wanataka hiyo dume sana, wanaweka mahali, wanailisha, ikimaliza mwaka moja anajisaidia nayo.
Asante sana kwa kuja kutuelimisha kuhusiana na ukulima na especially ukulima wa zero grazing. Natumai kwamba mkulima ameweza kupata elimu ambayo inaweza kuboresha kilimo chake. Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeweza kupata elimu ya kutosha kuweza kumakinisha kilimo hiki ambacho ni cha zero grazing. Kwa wakati huu tunapunga hewa kidogo, tutakaporejea tunarudi na daktari wa mifugo ili aweze kutuelimisha zaidi kuhusiana na ukulima huu wa zero grazing. Using'atuke. Katika hii sehemu ya pili nina Bwana George Mbogo ambaye ni daktari wa mifugo. Karibu sana bwana daktari.
Asante sana. Yeah.
Niulize tu, ni mkulima anapowaza kwamba sasa ninataka kufanya ukulima wa zero grazing, ni vipi naweza kuchagua ng'ombe ambaye najua sasa ni ng'ombe mzuri ambaye naenda kufanya naye ukulima wangu? Ni vipi unaweza kutambua sasa napokwenda sokoni kununua ng'ombe ama kununua mahali, naweza kujua kwamba huyu ng'ombe ni mzuri na anaweza kunipa ile faida?
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Vile ningesihi mkulima afanye, kwanza atabue mahali anaenda kununua ng'ombe. Yule ng'ombe atabue ng'ombe, nataka ng'ombe wa aina hii, nataka ng'ombe wa maziwa ya aina hii. Manake ng'ombe zote hazitoi maziwa aina moja. Nikimaanisha ng'ombe zote hazitoi maziwa aina moja, ile mafuta ya maziwa inakuwaga tofauti. Na ile kile ng'ombe inakula inakuwaga tofauti kwa wingi. That means vile ile quantity ng'ombe yote inakula ni mingi. Hiyo ni kumaanisha wewe kama mkulima kwanza unaangalia mazingira yako. Ni chakula gani nitaweza? Pengine majani uko na mingi, uko na shamba kubwa pengine. So ukiwa na kitu kama shamba kubwa, unaamua utachagua ng'ombe wa aina gani. Haya, ikiwa tena soko yako iko namna gani, unataka mafuta mingi, pengine unataka kutengeneza cheese, pengine unataka kutengeneza vitu vingine ile inahitaji mafuta mingi, hiyo tena ina kuguide ile ng'ombe utanunua. So unaangalia hayo yote. Manake tukikuja kwa hizi breed za ng'ombe za maziwa, ziko breed nne sana sana zile zinahusika hapa nchini.
Ambayo ni
Tuna Friesian ambayo ndio inatoa maziwa nyingi sana, lakini nyepesi. Inafuatwa na Ayrshire ambayo inatoa maziwa mingi lakini maziwa nyingi lakini sio sana kuliko Friesian, lakini yake iko na butterfat ya juu. Yani mafuta yake iko na mingi.
Oh, iko na mafuta mingi.
Kuna ile ingine inaitwa Guernsey. Pia hiyo maziwa yake ni ya kadri, lakini pia ile butterfat content ni ya juu. Sana sana hiyo maziwa ndio inatumika kwa cheese na ile butter na nini, hizo vitu inatumia mafuta ya maziwa, hutengenezwa na maziwa kutoka hiyo. Ya mwisho ni inaitwa Guernsey. Guernsey ndio ile kang'ombe kidogo kako na macho kubwa namna hii. Sasa hiyo naye hiyo inatoa maziwa kidogo, sio sana kama breed hizo zingine nimetaja tatu mbele. Hiyo inatoa maziwa kidogo, lakini iko na mafuta mingi sana.
Oh, ng'ombe ni kidogo, maziwa ni kidogo, lakini mafuta ni mingi. Aha.
Na vile nimejadiliana nawe nikakueleza vile inatoa maziwa mingi, ujue ndivyo inakula zaidi, ndivyo inahitaji chakula mingi.
Aha.
Kwa hivyo hiyo ya juu Friesian inataka chakula mingi. You must be prepared kuwa na chakula mingi ya kuitosheleza ili ikupatia maziwa.
Kama sijakuelewa ni kwamba mkulima anapofikiria tu mambo ya ng'ombe lazima kwanza ufikirie unataka nini. Kwa mfano, kuna wale unataka maziwa, unataka kutoa bata, unataka.
Exactly, hiyo ndio kitu ya kwanza. Ama pengine kuna pengine mahali unapeleka, tuseme sisi hapa tuko na dairy. Dairy yaweza ikawa na specific pengine vile inataka.
Kuna kitu wanataka.
Sasa unaona? So wewe wakati unataka kuchagua ng'ombe lazima uzingatie hiyo kitu ya kwanza. Prime objective yako ni nini?
Ni nini?
Haya, availability ya chakula hiyo lazima uzingatie. Manake umesikia ikiwa ni Friesian inataka chakula mingi. Lakini ikiwa ni hii tumesema Jersey nayo ni kidogo na inakula chakula kidogo. So hiyo ndio kwanza inakusaidia kuchagua ng'ombe. Ukishafanya hayo yote sasa, hatua ya kwanza ni kujua unataka nini kwa kilimo yako ya ng'ombe ya maziwa.
Hatua ya kwanza kuchagua ng'ombe. Nataka nini na kuchagua ng'ombe ambaye anakufaa. Naam.
Unataka nini? Sasa kutoka hapo ndio utaamua sasa, nimesema nataka mafuta. Maziwa iko na mafuta mingi. Sasa unaanza kuchagua mkulima ako na ng'ombe za zile za Jersey. Hizo tumesema inatoa maziwa kidogo lakini iko na mafuta mingi. Ako wapi? Sasa hapo ndio utachagua wakulima uone ni nani ako, manake hata hizo Jersey kuna zile hata zikikula kidogo kuna zile zinatoa maziwa zingine mingi kuliko zingine.
Umetaja kama, nikurudishe nyuma kidogo tu, umetaja kama aina nne za ng'ombe na Kenya. Kwa mfano Kenya kuna maeneo ya magharibi, kaskazini, kusini. Je, hawa ng'ombe wanafanya vizuri? Kuna ng'ombe ambaye anafanya vizuri katika eneo fulani? Kwa sababu mkulima kwa mfano akiwa katika maeneo ya magharibi na anataka kuweka ng'ombe wa maziwa, anaweza kuweka ng'ombe aina gani?
Hiyo ni swali nzuri sana. Lazima mkulima azingatie mazingira ya mahali anaishi. Ukiwa huko dry areas, ujue chakula ni changamoto.
Kama sasa kule juu.
Unaona? Ukiwa highland, pengine chakula si changamoto sana, ikiwa ni nyasi inakuwa, vitu mingi inakuwa, kwa hivyo uko na chakula ya kupea ng'ombe. So wakati uko kwa rangeland ni kama huku unasikia sasa, kama huku tunasikia ng'ombe zinakufa kwa sababu njaa imezidi.
Njaa imezidi wana zinakufa tu.
Unaona? Northern Kenya.
Naam.
Unaona?
Kwa sababu nimeona katika runinga zikifa.
Those arid areas. Sasa those arid areas sasa sio mzuri sana ukiweka hizi. Hiyo inatakiwa uchague ile inaitwa Sahiwal. Hiyo ni ile ni ng'ombe itakutolea maziwa lakini ni nzuri kwa nyama pia. Sasa unaona?
Kwa hivyo utapata nyama na utapata maziwa.
Manake ikiwa huko ni drought resistant. Sasa unaona? Sasa haiwezi ikawa ati sasa utachukua Friesian upeleke huko, lazima itakupea changamoto kubwa. Unless your management is of a very high standard. Manake that is because even in Saudi Arabia they raise cows. You see? They raise, wanaweka ng'ombe.
Kama Israel wanaweka ng'ombe tena ndio wanatoa maziwa mengi duniani.
So
Unashindwa kule wanafanya namna gani?
if you have the resources, you can keep them there, but it's not easy. So ukitaka ile njia mzuri ni uende na ile ng'ombe inafaa hiyo area. Na ndio tunaona sana sana kwa hizo areas kuna zebu. Na kuna hiyo inakuambia Sahiwal. Ukiwa unataka maziwa ukiwa those regions, unaenda kwa Sahiwal. Ile sasa itakupea maziwa na pia ni nzuri kwa nyama.
Kwa nyama.
Sasa tumepatana.
Ndio kusema hizi zetu si mzuri kwa nyama, hizi za kwa mfano hizi ziko hapa. Huwezi kuchinja hii ule huu.
Oh, very good. Sasa ukiangalia Friesian, uiangalie namna hiyo, utaona imetoa mifupa.
Aha.
Ng'ombe ile inatoa maziwa sana, lazima mifupa itokee namna hii.
Aha.
Unaona? Manake kazi yake ni kutoa maziwa, ni kutoa maziwa, nyama.
Ni maziwa, si nyama.
Nayo ile ingine ni ya kujaza nyama, ndio unaonaga imenona, iko na nudu, imenenepa.
Mambo ya Imenenepa sana.
Sasa unaona? Manake hiyo sasa inahusika sana na kazi ya nyama. Sasa tumepatana. Lakini hii hata nyama yake italiwa, ni kweli italiwa. Manake hata at the end of the day sikezeeka itauzwa ichinjwe nyama.
Itachinjwa ikule nyama. Nilikuwa
Lakini nyama yake haiwezi sasa kuwa ati quality ile.
haina utamu, si quality ya kuliwa sasa hii.
Haina ile quality kama hii ingine, na tena haitakuwa na so many kg za nyama, itakuwa na kg mingi za mifupa.
Za mifupa.
Yeah.
Sasa ni jambo gani lipi tena mkulima anafaa anaweza kuzingatia?
Wakati anachagua ng'ombe.
Wakati.
Sasa akisha angalia mazingira na aliangalia ile intention yake ni gani. Sasa tumesema ni atafute mahali atanunua hizi ng'ombe.
Aha.
Sasa akienda yeye ni achague wakulima, aone huyu ako na hizi ng'ombe.
Huyu ndiye ako na.
Sasa akiona mahali wakulima wako wale wako na ng'ombe aina ile anataka, anaenda aangalia ng'ombe specifically. Tuseme unataka ng'ombe ya maziwa mfano. Sasa unatafuta mkulima pengine kama hapa. Sasa unakuja unaangalia ng'ombe, unapata history kwanza. Manake lazima sasa upate history kutoka kwa mkulima, usikie ng'ombe yake ni kiwango gani ya maziwa.
Kwa hivyo wakulima pia wanafaa kuweka bookkeeping.
Yeah, records are very important.
Records lazima.
Hata hapa ziko records.
Aha.
So records are very important for somebody who is selling a cow. Na ndio unakuta wewe kama mkulima utauza ng'ombe yako mzuri ikiwa na history, na yule hana history, the same cow yaweza ikacost nothing or very little money.
Kwa sababu aha.
Kwa sababu haina history. Manake wewe unasema hii ng'ombe yangu ni ya kukamuliwa na iko na maziwa mingi, lakini hakuna kitu unaonyesha. Hata ukienda kwa neighbor hata kwambia hivyo. Lakini ukikuja kama hapa sasa, hata wewe umejionea mitungi ikicollectiwa hapa ya maziwa.
Ah.
So out of that unajua sasa hapa ndio nataka kuchagua ng'ombe.
Ng'ombe.
Sasa wakati umeamua sasa ni hii famu nitachagua ng'ombe, unakuja unaangalia ng'ombe inasimama namna gani. Sasa unaona?
Ng'ombe imekusimama.
Yeah, posture yake.
Jinsi ya kuchagua sasa posture yake vile imesimama.
Lazima uangalie ng'ombe.
Ukiangalia ng'ombe.
Tuseme ng'ombe lazima uone inasimama mzuri, miguu yake inaweka mzuri. Haya, mwili yake ni mzuri. Pengine ikiwa ni fresh uone hata vile depth yake ya mwili iko namna gani. Manake
Kuna viwango ambavyo unafaa kuangalia ama?
si ndio tumesema lazima uangalie mwili. Tuseme ng'ombe kama huyu sasa, lazima uangalie yeye vile anakaa. Manake vile anakaa pia ina decide vile atakuja kukula hapa.
Aha.
Unaona? Manake ile miguu ikiwa haijakaa mzuri, pengine imejikuja kidogo, atakuwa anakula kidogo anaenda narara.
Atachoka haraka.
Anachoka haraka. Haya, ikiwa ni ile kitu ingine kiwere pia uangalie ada.
Hiyo ada yake.
Ada vile imekaa, imejishikilia namna gani, matiti yake imekaa namna gani. Manake ng'ombe yaweza ikawa hata inatoa maziwa mingi, lakini matiti imekaa namna hii. Sasa lazima ukamulie pande hii kwanza, alafu usunguke uende pande ile ingine. Unaona? Sasa lazima uangalie ile maziwa matiti ambayo imekuja pamoja, imeangalia chini na imekuja pamoja.
Imeangalia chini.
Sasa unaona? Ile closeness ya teeth. Sasa mambo kama hayo lazima uchunguze. Sasa kutoka hapo ni mzuri ukiita mtu ambaye anaelewa mambo ya ng'ombe ili akusaidie. Manake some of these traits utaweza kuzijua. Pengine kama ile udder attachment,
Juu mimi nikiangalia nitaona tu hiyo ni hii ni ng'ombe nachukua na imesimama na inakula na mimi naenda nayo.
unaona ng'ombe tu na pengine wewe si ndio? Na inafanya nini? Kwa hivyo lazima ukuwe na mtu ambaye anafahamu mzuri sana mambo ya ng'ombe na vile variation yake ili aelewe hiyo ng'ombe ni ya maziwa kweli. Sasa unaona? So by doing that, sasa utakuwa sasa wewe amekuelezea chagua ng'ombe ile ndio nzuri kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. History yake tumechukua na kulingana na history ya farm tunajua sisi hatuko mahali baya. Sasa hapo ndio anachagua ng'ombe yake, wanaongea na mwenye ng'ombe, ananunua.
Hebu nipatie zile jinsi nafaa kuandaa mahali ambapo ng'ombe wangu wanakaa. Kwa mfano tuko hapa tunafanya zero grazing.
Okay.
Ni vipi naweza kuandaa nijue kwamba measurements kutoka hapa mpaka hapa, urefu wa ng'ombe wangu ni hivi. Hizo vivyo viwango viko ni namna gani?
Okay, sasa tuseme tukikuja kwa hiyo ndio zero grazing unit.
Aha.
Na kabla hata ukuje kununua ng'ombe, hiyo ndio mambo ile unapaswa uwe umefanya kitambo. Ufanye hiyo, uangalie mahali utakuja kuwaweka, uone ni mahali mzuri, with a proper aeration, yani hewa inatembea mzuri kama hapa, si unaona hewa inatembea mzuri.
Hewa hiyo itembee mzuri.
Ujenge troughs kama hizi. Na sasa hiyo kipimo unasema inatakiwa kutoka mahali ng'ombe inaenda kulala pawe at least 7 feet. Unaona?
Mahali ambapo 7 feet ni kutoka.
Mahali pale, si unaona pale imekaa?
Aha.
Hapo imeingia. At least pawe 7 feet. Hii mahali ya kutembea nayo hiyo inategemea na wewe mwenyewe. Because wakati umepafanya pakubwa kidogo, unapea hiyo ng'ombe nafasi ya kutembea. And exercise also help the cow. You see?
Sasa lazima pia kuna wakati wanatembea.
Yeah. Hayapaswi ati akae hivi akae hivi, siku, anapaswa anatembea. Si ndio unaona hata ukiangalia hapa unaona vitu kama ya maji imewekwa kama hii na ingine pengine huko mwisho, ili ng'ombe anatembea kuja kukunywa maji, anatembea pale to keep health.
Oh, kuna mahali wanatembea kwenda kutafuta maji.
Ni kama watu tu vile unasikia lazima uwalk kidogo ili umaintain afya.
Aha. Ukisikia
So even cows haipaswi Isimame tu mahali moja, isimame ikamuliwe, irudi pale tu. Inatembea kidogo to exercise. Yes. So ndio nimekwambia hapa you can make it even 10 feet or more, depending on na ile sehemu uko naye. Yeah, because if you have a big farm, tuseme uko na sehemu pana sana, you can hiyo waweza ukapanua sana.
Unaweza.
Unaona? So that hata mahali ya kufanyia exercise, walking place inakuwa enough kwa zote.
Unajua umezungumzia tu feet ya nyuma, sijui kama kwa sababu naona ng'ombe wengi wametengenezewa mahali akienda, kama ni kwenda anaenda kukula, anaenda straight mahali anaenda kula. Kama ni kwenda kukamuliwa, ni kwenda kukamuliwa. Je, hizo measurements pale mbele pia ni za maana?
Measurement gani?
Kwa mfano kutoka hapa ng'ombe ameenda straight anaenda kula mahali na anaingia katika chemba yake ya kula. Je, hizo measurements kutoka pande hii mpaka pande hii, kwa sababu hapo umesema ni 7 feet. Je, pale mbele pia lazima upime ama namna gani?
Yeah, ni lazima upime kulingana na you see, ili pajengeke mzuri si lazima pawe na kipimo. So like here we can see here, from there to here is roughly kitu kaa 10 feet. Isn't it? 10 feet. Yeah. But you can increase that depending on your space.
Vile vile nafasi uko nayo.
Yeah.
Na nimeona
So that you facilitate movement.
Na nimeona umewekea ni kama ni mattress za ni nini hiyo naona na umewekea nini ya kulalia naona?
Oh, zimewekewa inaitwa cow mattress.
Oh, ni mattress ya kawaida tu.
Ni mattress, ni mpira imetengenezwa vile ukikanyangwa na ng'ombe, sio ya kawaida manake sio kama ile tunalalia ukiwekea hiyo itararuka.
Nimeuliza hiyo kwa sababu mkulima anaweza chukua mattress ya kulalia aone aseme na aweke hiyo ya kulalia.
Kuna ile specifically made for hii, kwa sababu ya hii kazi ya kulaliwa na kukanyangwa na ng'ombe. So hii inasaidia wakati ng'ombe inalala, ikilala kwa mawe sana sana inakuaruzangwa huku kwa magoti na miguu. Na unaona zinaanza kuvimba vimba. Lakini ikiwa pale hata ile inaitwa hooves inakanyaga mzuri.
Zile kwato zinakanyaga azi.
Zile kwato zinakanyaga mzuri. Na wakati inalala haifinywi sana huku magoti na miguu pia.
Inataka mahali iko soft.
So that it's comfortable. Ndio sana sana unaona wanyama wanalala nje huko kwa nyasi. Yeah, nyasi haifinyi.
Oh, anataka mahali ametulia.
Mahali ukienda huko kwa nyasi ilale, nyasi haifinyi.
Na sijui niulize, nimeenda pengine kwa shamba lingine nikaona ng'ombe wanawekewa mziki. Sijui ni kwa nini wanaweka mziki. Nilijiuliza maswali mengi sana. Sikupata jawabu. Kwa nini uchukue mziki uweke kwenye ng'ombe? Sijui kama hapa wameweka, lakini mara nyingi naona mtu anaweka mziki pale. Kwani pia wanacheza dance?
Wacha tuseme hiyo ni a way of soothing cows.
Kwa kubembeleza.
Kubembeleza.
Watoe maziwa.
Pengine watoe maziwa depending na mwenyewe vile amewaweka. If you make them get used to that, watatoa maziwa. Hata hapa pengine ukiwakisha hii milking machine, utaona sasa wameamuka wanaanza kujiprepare.
Zote washazoea, wanajua saa masaa imefika.
Hata utaona saa ingine wameanza kumwaga maziwa because psychologically wanakuwa prepared, sasa ni saa ya kutoa maziwa.
Oh, ni njia moja ya mkulima ameweka njia yake ya kutaka, anajua saa akiweka mziki ng'ombe wanafaa kutoa maziwa.
Sasa ng'ombe wakisikiza hiyo muziki pengine wanatoa maziwa. That's a soothing way. Sio lazima kila mtu aweke muziki. Yeah.
Niliona mahali na nikashtuka nikashindwa, kwani ng'ombe wanacheza dance? Niulize
Ikizoea hiyo inakuwa namna hiyo.
Maandalizi ya chakula, kwa sababu kuna hay na kuna silage. Sijui ni vipi inaandaliwa namna gani, unaweza kutupatia zile hatua za kuandaa hiyo ndio mkulima aweze kuelewa na ajue kwa nini. Kwa mfano silage, wamesema kwamba silage ni inafunikwa hewa isiingie, kwa nini? Kuna mkulima anaweza kuandaa namna gani?
Okay, hiyo ningetaka mwenzangu aongee sana juu yake. Kwa hivyo mimi ningetaka lakini kwa ufupi hiyo lazima either ukiwa una shamba ya kupanda upande, ikiwa huna shamba ya kupanda ununue. Na sisi hueleza mkulima ikiwa ni kitu kama hii, ununue wakati iko, wakati kuko mvua, manake ndio iko mingi, na yule hata mkuzaji anataka kuikata ili ingine imee. Lakini kwa sababu saa hiyo utaget the price advantage. Lakini ukienda kama saa hii lazima itakulalia. Utajikuta unainua bei ghali, na ikiwa una hiyo maono ya kulisha wanyama na kuwaweka kwa muda mrefu, utajikuta mapato yako imeenda chini.
Bei ghali.
Ya kukifika nyakati kama hizi. Ikiwa ni silage mtaelezewa mzuri na mwenzangu. Pia ikiwa ni silage Ina depend unakuza kwako ama unaenda kununua. Manake kuna watu wana prepare wanauza already.
Na wanajiandaa.
Kuna wengine wanajitengenezea yao wenyewe. Kama hapa wanatengeneza yao wenyewe.
Ah, naam.
Sasa unaona? So that is the way. So wakati unakuja, you can mix them both.
Okay.
Yeah.
Na sijui kama kuna jambo lolote ambalo ungetaka mkulima aweze kuelewa kuhusu ukulima huu wa zero grazing, pengine ambalo unahisi kwamba ni muhimu sana mkulima kuweza kuelewa.
Kuhusu Sasa ile kitu nigerezea mkulima yeyote yule anafikiria ama ako kwa hii industry ya kufuga ng'ombe, ni kwamba ni industry very sensitive. Inataka wewe uwe pale, uwe na uangalizi mzuri wa hizo ng'ombe zako, uwe very keen
Kwa hivyo huwezi kufanya kazi mbili, tunafanya kazi ofisi na hii.
with the proper supervision. If you go to office, you must have a very good manager. Yeah. A very good manager to handle the animals. Otherwise, you will find the whole process is a loss.
Aha.
Yeah. Because tuseme profit and loss here has a very tender thickness.
Okay. Kwa hivyo lazima uwe makini, mwangalifu kabisa.
Uwe mwangalifu sana. So na ndio hata saa hii vile tumesikia mwenye hapa anakuanga mwangalifu sana. Kila saa anakuanga hapa. Yeah. Na wakati saa ingine hayuko, unaona mambo haiendi mzuri. Yeah. So for dairy farming, supervision is very important. Yeah.
Ningetaka pengine uzungumze na mkulima moja kwa moja kwa sababu wewe ni daktari wa mifugo. Uzungumze na yeye, umpatie, na kamera yako ndio ile pale.
Okay.
Unaweza kuzungumza na yeye, unaweza kumwambia nini ambayo inaweza kumsaidia ili aweze kuboresha ukulima wake na haswa ukulima wa zero grazing.
Sasa vile naweza nikasema mkulima vile aweza akaboresha ukulima wa zero grazing, kitu ya kwanza ni hizo kujitayarisha, hiyo yote tumesema hapa. Ajitayarishe mahali ng'ombe yake itaishi, ajitayarishe kwa chakula, ajitayarishe kwa mahali atatoa ng'ombe. Hiyo mambo yote mkulima awe amefanya na amechukua muda yake, sio akimbilie, manake anasikia ng'ombe zinawekwa aweke kama fulani mwingine aliona. Manake ndio wengi wanakuja, anaanza hiyo, unakuta amefail. Na kuna jambo uliambiwa na mwenye hapa akasema, anza pale chini.
Unaanza chini.
Usikuje ng'ombe, ukute ng'ombe kama hizi ukimbie uweke ng'ombe kama hizi na hujafanya hiyo mambo yote nimekueleza. You might have resources to do the same, lakini if you are not careful to follow the steps zile nimekuambia, utajikuta hata wewe umeanza nini, utaanza hii dairy farming lakini itaisha.
Pole pole. Naenda kwa hatua moja moja.
Uende kwa hatua.
Una grow nayo pole pole, unakuwa pole pole.
You see the point of step by step, you understand the industry proper.
Aha.
Yeah. Unakuwa unaelewa kabisa kila kitu vile inatakikana, management na mambo yote. Yeah.
Wewe ukiwa kama daktari wa mifugo, kuna kitu ambao unahisi kwamba serikali inaweza kusaidia mkulima, ambacho serikali inaweza kusaidia mkulima?
Sana. Tuseme kwa hii kilimo ya ufugaji ndio nimesema profit hapa, kupata profit lazima ukuwe very careful, na ile inafanya wakulima sana sana wasipate faida ni kwa sababu input zote, ile chakula watanunua concentrate, ile machuvi wananunua, dawa zitanunuliwa, mambo hiyo yote ni very costly. Pia sasa unakuta kwa sababu ya cost ya hizo vitu mkulima kupata faida ni kitu kiko gumu sana. So ili mkulima apate faida, serikali inapaswa iingilie, ikiwa ni ile tax inaweka kwa hii mambo, vitu yote input zote zinatumika kwa kazi yote ya ukulima, tuseme hata ikiwa ni mahindi ama kwa ng'ombe ama nini, iwe ihakikishe inazifanya tax free. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ikiwa ni county government iingilie kama mambo ya disease control. Disease control, the farmer here talked about it because it is a challenge because of sometimes cost. So if the county government can take this as a project and it makes sure that it goes throughout the year according to the program, kila wakati inaenda na program, and it is free for all farmers, it can be very good. Manake sasa kuzuia ugonjwa sisi ndiye tunafanya hiyo vaccination. And when you are doing it we face challenges. Mkulima mwingine hana pesa, mkulima mwingine Hana hii cash.
Ndiye anaanza.
Mwingine hata haleti maziwa kwa dairy. Wale wako kwa dairy tuna offer credit facility. Lakini yule haleti maziwa hapa, unakuta ako na shida pengine ya kupata pesa. We unajua vile ukavu wa pesa huko hii nchi.
Ni kweli.
So unakuta huyo mkulima, although mumeenda kwake mvaccinate ng'ombe, hamukuweza kwa sababu hana nini?
Hana pesa za kufanya.
Hana pesa. Lakini ingekuwa ni kitu ya county government ya free,
Inalipia kila kitu, basi Wakulima wana nini?
inalipia kila kitu. The services is properly paid. Si unaona umesaidia mkulima kuzuia hiyo magonjwa.
Unaweza kusaidika. Naam.
Yes.
Asante sana Bwana George kuja kutuelimisha kuhusiana na masuala ya ukulima. Natumai kwamba mkulima wangu na mtazamaji wangu wameweza kumakinika na kuweza kuelimika kuhusiana na ukulima huu wa zero grazing. Na mpenzi mtazamaji, natumai kwamba mahali ulipo unaweza kupata elimu kuhusiana na ukulima huu. Natumai kwamba unazidi kuwa pamoja nasi. Hebu using'atuke, kuwa pamoja nasi tunapoingia katika awamu ya tatu na awamu ya mwisho kuweza kuzungumzia kuhusiana na ukulima huu wa zero grazing ambao ni dairy farming.